Sasa bwana, kufuatia kifo cha marehemu mwigizaji nguli Grace Mapunda, kifo hichi ambacho kimetokea juzi na leo tunashukuru Mungu mama yetu amepumzishwa salama katika nyumba yake ya milele, na tunaona process za msiba zilikuwa ni kama ifuatavyo. Baada ya mwili kutolewa Mwananyamala, basi siku ya jana mwili ulipelekwa nyumbani kwake, na tukaona wasanii ni wengi, karibia wote waigizaji walitokea kushirikiana vizuri kwa ajili ya kumwaga mama yetu kipenzi. Tunajua sanaa imepata pigo kubwa na limeshtua watu wengi, kwa sababu tukimzungumzia Grace Mapunda ni mtu ambaye alikuwa ni mwigizaji, ukimpa karakta yoyote basi ataigiza, na alikuwa na act kama mama, kama mzazi katika movie mbalimbali, na ulikuwa mtu unaona kabisa ule uhalisia wa kile kitu ambacho anakiigiza. Na tunaona ameshaigiza, ameshafanya kazi na watu mbalimbali ikiwemo kina Wema, kina Aunty Ezekiel, wote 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 wamefanya nao kazi. Lakini hapa mwishoni tunaona alikuwa pia katika tamthilia mbalimbali, movie, filamu, lakini tamthilia ambayo pia watu wengi wanamjua ni tamthilia ya Huba, ambapo mule anajulikana kama Mama Tesa. Sasa hivi tu ukiingia mitandaoni basi taarifa ni za msiba na matukio mbalimbali. Kama jana tunaona pale nyumbani kwake imefanyika ibada kwa ajili ya kuombea mwili wa marehemu kwa taratibu za dini ya Kikristo, na tunaona wasanii wamewasha mishumaa, wasanii mbalimbali karibia wote. Na kitu ambacho tunaona moja kati ya influencer pia ni mtangazaji Mwijaku alikuwa na wasanii wa Bongo Flava kuhudhuria baadhi ya misiba ya wasanii wenzao whatever, yani haijalishi iwe mwigizaji au wasanii wenzao, na alitoa tamko kuwa Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond watokee hapo kabla ya saa 2 leo asubuhi. Sasa jana Mwijaku aliongea tu like a joke, lakini pia kuhamasisha wasanii wenzake. Sasa tukamwona pia jioni yake Harmonize, huyu tunajua ni msanii kutoka, ni CEO wa Konde Gang Music Worldwide. Tunamwona Harmonize jana alipata nafasi ya kwenda msibani na kuandika maneno yake katika daftari la kumbukumbu, lakini vile vile tukamwona pia akisalimiana na Bi Mwenda, pia kuna chochote kitu alimpa. So ni kitu kizuri kwa Harmonize kujitoa, lakini kama tunavyojua Diamond yupo katika shows mbalimbali nchi za nje, kwa nchi za wenzetu, nchi jirani. Pia Alikiba, huwezi kujua wasanii wengine labda wanaweza kukuta wanaenda tu wenyewe, labda wengine hawataki kamera hivyo wanaenda wakati ambapo hamna kamera na mambo kama hayo. Sasa bwana, jana taarifa ambazo zimetufikia jana, ibada ilimalizika salama, na baada ya hapo leo sasa ni msiba ulipelekwa Leaders Club kwa ajili ya kila mtu kupata nafasi ya kumwaga mama yetu Mama Tesa Grace Mapunda, na tunaona wasanii mbali mbali, wasanii wengi, lakini pia mwongozaji ibada alikuwa ni Bulldozer Mwamposa. Yeye aliongoza ibada vizuri kwa ajili ya matamko ya Mungu na vitu gani tunatakiwa tuvifanye binadamu, watu tunaishi muda mfupi na vitu kama hivyo. Sasa leo katika kuaga, kitu ambacho kina trend, tunaweza kusema kina trend, kitu ambacho kimeacha watu wengi midomo wazi ni baada ya mtayarishaji. Tunajua wengi, nikimzungumzia hapa Eric Shigongo, wengi sana wanamjua kama alikuwa ni mtayarishaji wa hadithi katika magazeti haya. Alikuwa na hadithi zake ambazo watu wengi walikuwa wanazifuatilia, mmoja wapo ni mimi. Sasa lakini sasa hivi tunajua ni mbunge, umeona. Sasa bwana Eric Shigongo yeye alisema kuwa Grace ni mke wake. Yaani anasema Grace ni mke wake, ameacha watoto wawili, kwa hiyo watoto sasa hivi yeye atakuwa ni kama baba yao, yaani baba yao, au watoto wamchukulie Eric kama baba yao, yeye ndo atawalea. Sasa maneno yamekuwa mengi, Eric na Grace wapi na wapi, sijui kusikia na nini. Lakini baadaye tunakuja kujua kuwa ulikuwa ni utani. Ukija kuangalia kabila la Eric na kabila la Mnyamwezi sijui na Mngoni hapo katikati, kwa utani ni kama hivyo. Na tunajua misiba ya Kitanzania utani ni kama asili kikabila, utani ni kama asili, lakini watu before kujua kama ni utani, watu washaenda viral na kusema kuwa hey, Eric Shigongo na Grace walikuwa ni mke wangu. Unajua Eric Shigongo ni mbunge wa huko Buchosa, umeona. Sasa mambo ndo kama haya yalitokea hapo, lakini baadaye tukakujua ni utani.
Lakini vitu vilikuwa vingi na tunashukuru Mungu mama yetu tumempumzisha salama katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, na tunaendelea kutoa taarifa, tunaweza kutoa shukrani za pole kwa ndugu jamaa na marafiki na watoto wake wawili walioacha na familia nzima ya Huba. Hii ni Bunia Today TV, usisahau kushare, kusubscribe na kucomment.